Rapper ChidBeenz amewatupia lawama Diamond Platnumz na mtangazaji MILLARD AY kwa kile ambacho anasema kwamba wameshindwa kumsupport wakati huu ambapo anapitia matatizo mengi, na wakati zamani walishawahi kuwa washikaji, wamesaidiana kwenye mambo mengi sana. Sasa alichokifanya, ameweka screenshot ambayo inaonyesha ngoma zake zikiwa zimewekwa kwenye mtandao wa Boomplay, na unakumbuka ni miezi kama sio wiki kadhaa tu zimepita, ChidBeenz alilalamika sana akisema kwamba mtandao huu wa Boomplay umeweka nyimbo zake bila makubaliano na hakuna chochote kile ambacho anakiingiza kutokana na watu kupakua ama kutazama ama kusikiliza nyimbo zake kupitia Boomplay. Sasa ameweka hiyo screenshot na kuandika kwenye caption kwamba karibu wasanii wote mnapigwa kama sisi ambao ndio tunajiona hatupo kwenye mzunguko, na bado zinatafutwa picha ambazo hata kwenye simu hauna, zinatengenezwa matangazo ya biashara zako mwenyewe. Vipi nyie ambao picha kila siku kama kupumua hewa mwili? Natoa mifano ya wasanii ambao tunaita tulishirikiana, mbona hatushirikiani sasa? Ndo ukisema iwe anajipendekeza kwa fulani, mimi naona unayeambiwa hivyo unajua kabisa nani anaongea. Hakuna ambaye namwambia kwa negative feelings zozote. Na wakumbushe tujengeni wanetu tunaozaa kila asubuhi, hawa waje kukutana na unafuu ikiwa tunaachana kila mchana na mama zao. Vyombo vya habari inabidi vijue habari hii ni nini na kiki na umbea ni nini. Tuhoji, tuzungumze, tuseme. Nilitoa muda ndo kwanza naambiwa nitapelekwa mahakamani, mimi ambaye kweli nimetumika kama sio. Thanks kwa John Muhundi na Asas familia yote, producer Lama na Hood Mwakitosi. Nashukuru pia kwa msaada wa Basata na COSOTA na wote ambao mna wish mema. Wasanii ambao mnaona mnanichora na wasubiri, mkimaliza niwape rangi mpake michoro yenu ipendeze. Hii sio vita, nataka sehemu yangu ambayo ni yangu na imetumika kweli. Mungu anajua siamini chochote zaidi ya yake na tumbo la mama yangu shahidi. Siongei pumba. Kijana anaongea ambayo hayaongei. Niko very serious. Soon nawapa sura endelevu na sina ubaya. Ukijua cha kufanya ndio umejua, tunajenga mapya. Peace out. One love. Kwenye sehemu ya pili ameandika, mwanaume mwenzio ukiona kuna kiumbe kinamuita bebe usiseme huyo ana stress na kapagawa. Kwa hivyo ambavyo najiona nimechoka, siombi wala sijikombi, ila sababu nilikuwa natumia neno baadaye, mnikumbuke hata watoto wangu wapate andazi badala ya baga. Baba alimfanyia verse moja Diamond ambaye sasa anaona kaka anachosema na asitoe msaada wa karatasi namba, ila basi posti na useme yes, hii ni kweli na kuhamasisha wengi. Show ninazofanya za kampuni yako huzitangazi, hata ile umepanda stage kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho Dodoma hujaposti, ili nionekane kidogo kama unapiga back vocal kwa brother. Posti hii la madai ambayo watoto wetu waikute njia sio mbaya hivyo. Mbili, MILLARD AY ambaye vipindi vyako vya mwanzo mimi ndio nilikushauri, endelea hivi na kuwa mtaratibu kama ulivyo, utafika mbali. Ukasifia chakula nilichopika nyumbani kwangu na picha ulizopiga za mwanzo kabisa, hutumi watu, unakuja mwenyewe na taxi. Kuweni mifano kuonyesha japo tuliwahi kufanya kitu na sikusema hata neno malipo, maana ilikuwa huku mbele, msishindwe kusimama na mimi hata kwa aibu. Na sijakosa lolote kwenu. Mahojiano yangu mpaka leo yapo kwako na nahisi yameingiza chochote. Of course tumesaidiana mara kadhaa, ila hii sio la kusema muuchune, sikuuchuna kwenye yenu. Na hakuna baya ninalosema zaidi ya vijana wapunguze vipigo vinavyopitiliza. Wanapigwa wengi, tusaidie japo robo yao tuokoe taifa. Mwenye timamu hakuna anayeniona mwehu. Kweli jina, sura na uwezo wa kichwa changu umetumika na watu ndivyo sivyo, na wengineo ambao hawavuti sigara, bange, petroli wala madawa. Sioni kwa nini wasanii mnakaa kimya na karibu wote mmepigwa chizi, hamuoni chizi. Sawa, ni malalamiko ambayo ChidBeenz anayatoa, na hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka kile ambacho alikifanya, nimekueleza mwanzoni, ni kama wiki kadhaa tu zimepita, akitoa malalamiko makubwa sana kwa mtandao wa Boomplay kwamba wameweka nyimbo zake huko na watu wanazisikiliza na kuzipakua bila yeye kupata chochote kile, kwa sababu Boomplay wameweka nyimbo hizo bila kuwa na makubaliano yoyote na mmiliki ambaye ni ChidBeenz. So ndio hivyo, hapa tena nawaongeza Diamond pamoja na MILLARD AY akisema kwamba walishashirikiana huko zamani na yeye hakuuchuna kwenye mambo yao. So hapa ni kama anawatupia lawama kuwa wamemtenga kipindi hiki ambapo anapitia haya nayo yaweka huko mtandaoni. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.